Nyanja TV habari.
Habari iliyojiri leo katika wilaya ya Butiama ambapo wagombea wa nafasi za udiwani wa kata zote za wilaya hiyo ya Butiama. Nyanja TV tumepata fursa ya kutembelea kata ya Buruma iliyopo wilaya ya Butiama. Tumeshuhudia mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mogera Kyabana Mbonosi akichukua fomu ya tume ya uchaguzi inayomwezesha kuwa mgombea wa nafasi hiyo ya udiwani akiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika kata ya Buruma. Lakini haikuishia kuchukua fomu tu, bali alitoa shukrani zake kwa wanachama wa chama hicho wanaopatikana wilaya ya Butiama ni kata ya Buruma.
Buruma safi safi. Ndugu zangu wana Buruma, kabla ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutusaidia kuonana hapa hapo ofisini, si ndio ndugu zangu? Mimi kwa majina nafikiri wengine labda wageni akiwa wananifahamu, nimejinadi sana huko kwenye majukwaa yetu, si ndio? Labda nirudie tena majina, naitwa Mhogira Kyabana Mbonosi, mzaliwa wa hapa hapa Buruma. Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza. Kwanza nawashukuru sana wajumbe wangu kwa kuniamini, na mimi kama mgombea wenu kupitia chama changu cha Mapinduzi nasema sitawaangusha. Na pia ndugu zangu, tumejinadi sana huko. Sasa hivi tunasubiri kula mwezi wa 10, mnipe kula nyingi nitekeleze yale ambayo tuliahidi. Sawa ndugu zangu? Ila kabla ya kuahidi kuna changamoto kubwa. Kuna wenzetu wanaishi Zanzibar. Mnawajua Wazanzibari? Kule ya Mgabo ni Zanzibar, kwa sababu kule hakuna gari kwenda. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kupitia kikao hiki nataka niwaambie wana Buruma, mimi mmenichagua sahihi, wana CCM wenzangu. Sasa sijajua kule kwa wananchi wengine wa kawaida, maana kuna wana CCM na wengine sio wana CCM, lakini wapiga kura. Kwa hiyo mimi nataka naombea kula, mniombee kula kwa wale watu wote. Ile daraja pale, kile kisiwa, nikiwa bado sijaapishwa, tutaenda kutengeneza ile daraja. Sawa ndugu zangu, tutashirikiana na mheshimiwa mbunge mtarajiwa Dr. Mahera. Yaani tuongee maswala sio pesa pesa maneno, sawa? Baada ya hapo zile ahadi ambazo tuliongea tutatekeleza. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo naombeni siku ya uchaguzi mnipigie kula ya ndio, mimi na mbunge wangu na mama yangu huyu. Mama nani? Samia. Mingapi? Mitano. Sawa ndugu zangu? Ili tuchape kazi tuwasaidie wana Buruma na Watanzania wenzetu. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, naombeni, bado nataka kwenda kuchukua fomu. Kuna mambo mengine ya kuongea. Naombeni kwa sasa hivi mturuhusu na hii jopo langu na wananchi wote nyie wapiga kula wangu, wajumbe wangu, twende pale mkanisindikize nichukue fomu. Sawa ndugu zangu? Baada ya hapo, kama alivyozungumza mwenezi wangu, tutaenda baadhi ya wengine kwenda wapi? Butiama. Nafikiri mimi sijachagua mtu wa kunifanya nini? Kunidhamini. Ila nyie wenyewe mlivyonipigia kula na kunidhamini, mtanidhamini nyie wenyewe. Sitaki kumchagua wewe, wewe, hapana. Mimi sitakuwa kiongozi wa kubagua, wa kuchagua watu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo nataka nyie wenyewe mseme bana, mimi naenda, kama mtakuwa wengi tutaomba wengine mbaki. Sawa? Mimi sitaweza kuchagua. Ila nyie wenyewe mtafanya nini? Mtajichagua. Enye ndagia, enye nitakuja. Sawa? Sawa ndugu zangu? Kule Mwikoro kuna changamoto. Sawa ndugu zangu? Ndio. Hii kata na changamoto zipo ambazo nani hazijakaa vizuri. Sawa ndugu zangu? Sawa. Lakini nataka niwaambie kule Mwikoro kuna changamoto huko, madaraja yale tutayasimamia. Yaani sisi na mbunge wangu na mheshimiwa rais tuko sahihi. Mmechagua vitu sahihi?
Sahihi. Vile vile baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ikiwa ni pamoja na mwenezi wa chama hicho kata ya Buruma pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buruma pia wakanena neno.
Historia ya Buruma kwa jinsi ninavyofahamu, sisi tunasubiri ni kumwapisha, ila tu tunatengeneza, tunatimiza ile torati jinsi inavyosema. Leo tunakwenda kuchukua fomu ya serikali. Tunaenda kuchukua fomu ya serikali kwa sababu sasa tusubiri uteuzi ili tuweze kuendelea na mchakato. Tarehe 29 kwanza tutakuwa katika utaratibu wa kutafuta kura za wananchi, lakini sisi Naamini Buruma hatuna shida. Ndugu zangu viongozi, kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa nchi hii kwamba wakati tulivyokuwa kwenye kura za maoni kila mmoja alikuwa sehemu yake, lakini tutakapokuwa tumeingia kwenye kura za jumla, kwa hiyo leo tuna kiongozi ambaye sasa Chama cha Mapinduzi kimemteua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, ambaye sasa ni diwani wa kata yetu mtarajiwa, ambapo tarehe 29 mwezi wa 10 tunakwenda kuweka tiki. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini kabisa watu wote sasa tunakuwa ni kitu hiki Kama kuna mtu aliyekuwa sasa na feeling zake tofauti, na maana hizo zimeisha, zimekwisha.
Moja. Kwa wingi tuna mgombea wetu ambaye ni tunamtarajia kuwa mheshimiwa diwani baada ya kula za kiserikali za mwezi wa 10, japo sisi kwetu tuna tayari tumeshaamini kwamba ni diwani, maana kata ya Buruma hatunaga watu kama hao. Uongo kweli? Kweli. Kwa hiyo mimi ninaamini ni diwani, lakini inabidi tutimize lengo la kiserikali na kanuni inavyosema ya Tanzania, si ndio jamani? Ndio. Lakini sasa huyu mgombea yuko hapa mbele yetu leo, amekuja kuchukua fomu rasmi ya kiserikali. Lakini sasa sio vyema akaondoka peke yake sisi tukiwepo. Ina maana tafasiri yake kama tuna mapenzi naye basi tunahitaji kumsindikiza akachukue fomu, lakini pia anahitaji kuirejesha wilayani kwa siku ya leo. Sasa na sisi tunahitaji kuwa naye, tumsindikize, tutembee naye mgombea wetu. Mimi nahisi hata kwenye mitandao tunakuwa tunaona mambo jinsi yanavyofanyika. Kwa nini Buruma tusifanye? Na sisi tunafanya nini? Tunafanya na tuna uwezo, kwa sababu tumempenda, tulimpa kula mchana kweupe, tulimchagua sisi wenyewe, hakuna ambaye hakumchagua, si ndio jamani? Ndio. Tulimpenda, waliompa ambao hawakumpa wote walimpa.
Safari yetu ilizidi kupiga hatua mpaka ofisi ya msimamizi wa tume ya uchaguzi. Mgombea wa kiti cha udiwani wa kata hiyo ya Buruma alikabidhiwa fomu na kisha kupewa maelekezo machache na msimamizi wa tume hiyo BAP Mwanga.
26 kifungu cha pili na 31 kifungu cha kwanza za kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani wa mwaka 2025. Fomu hizi pia utazijaza kwa usahihi, zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa maana ya kwamba utaheshimu na kutekeleza maadili kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Karibu sana. Asante. Lakini pia nakukabidhi pia hichi kitabu kwa maelekezo yako, ambacho utakisoma hichi kitabu kwa maelekezo ambayo hayatokutaka utoke nje ya maadili ya Tume Huru ya Taifa.
Moja kwa moja tulielekea katika ofisi za wilaya ya Butiama. Mgombea ndugu Mogera Mbonosi alifanya mahojiano na Nyanja TV moja kwa moja. Hebu tunataka tujue kwamba wewe unagombea nafasi ya udiwani na ambapo tayari wananchi wameshakuamini kuweza kutetea kiti cha udiwani, na ukiwa kama diwani mtarajiwa sasa, wananchi wa kata ya Buruma wategemea nini kutoka kwako? Karibu kwa majina, alafu tuambie wanategemea nini kutoka kwako.
Kwa majina naitwa Mogera Kyabana Mbonosi, mzaliwa wa Buruma, na pia mimi ndio mtetezi wa kiti cha udiwani kata ya Buruma, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara.
Basi wananchi wa kata ya Buruma wana matumaini mengi kutoka kwako. Labda wewe sasa kama mtu ambaye umebeba dhamana ya kwenda kutetea kiti cha udiwani na ambapo unakwenda kuwa mtetezi wa wananchi hao, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba wananchi wa Buruma wanapata maendeleo?
Kwanza kabisa nimejipanga kwa ajili ya kushirikiana na wananchi na pia serikali itakayokuwa madarakani kwa muda huu.
Wategemee nini zaidi?
Wategemee maendeleo, mfano mabarabara, taenda kuboresha mabarabara, shule pamoja na miundombinu itakayokuwa ipo. Nitashirikiana na serikali kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wangu wa kata ya Buruma, wilaya ya Butiama.
Mapokezi yalikuwaje? Mapokeo ya wewe wakati unakwenda kuomba ridhaa, mapokeo ya wananchi yalikuwaje?
Mapokeo ya wananchi kuhusiana baada ya kwanza kwenda kugombea nafasi ya udiwani, kuna taratibu zipo za chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambapo wananchi wamenipokea kwa shangwe kubwa na kura nilishinda kwa kishindo, kura nyingi nilipata, na pia wananiamini, wana imani na mimi kama mgombea wa kiti cha udiwani kata ya Buruma.
Labda ni kitu gani ambacho kilikupa kwamba ukaona kwamba ni changamoto katika hatua zako zote?
Changamoto ambazo niliziona kwenye kata ya Buruma, kwanza kuna shida mabarabara, Ambapo natakiwa kama mimi diwani niweze kwenda kuisimamia serikali iweze kutuletea maendeleo kutumia mabarabara.
Nini wito wako sasa kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi, waendelee kuwa na imani na mimi, kwenye nafasi hii ya udiwani nitatekeleza kulingana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti matukio kutoka wilaya ya Butiama, Nyanja TV, Laurent William.